Start a new one.
Tuliona baadhi ya sababu kwa nini tuombe, lakini hatukumaliza. Nataka nimalize alafu nitaanza somo jingine.
So I'm going to use just a few minutes to finish up and start the new subject.
Na nataka sasa hapa nitumie dakika chache kumalizia, halafu tuendelee na somo jingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know if you are ready.
Sijajua kama uko tayari.
Are you ready?
Uko tayari?
Can I hear your amen?
Nataka kusikia amina yako kubwa.
Are you ready, somebody?
Uko tayari?
Your amen is too weak. Are you ready?
Na sijasikia amina yako. Uko tayari?
Okay. We saw some reasons why we should pray in Christianity.
Na tuliona baadhi ya sababu kwa nini kama Wakristo tunatakiwa kuomba.
And we saw that we are praying because prayer helps us to determine the will of God.
Tuliona kwa sababu mojawapo ni kwamba maombi yanatufanya kutambua kusudi la Mungu.
We also saw that we are praying in order to build the relationship between us and God.
Na tunaona pia sababu nyingine kwa nini tunatakiwa kuomba. Tunaomba ili kutengeneza mahusiano yetu na Mungu wetu.
But we also saw that we are praying because our prayer is the stock of heaven.
Tuliona pia kwamba kwa nini tunaomba. Maombi ni ghala katika maisha yetu, ni kama akiba.
Which means the more we pray, the more we have big stock in heaven.
Na namna ambavyo unaendelea kuomba ndivyo unapokuwa na akiba kubwa katika maisha yako ya mbinguni. Unakuwa na akaunti iliyojaa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And we also saw that we are praying because prayer is the weapon in spiritual warfare.
Na tunaomba kwa sababu tuliona pia maombi ni silaha ambayo inatusaidia katika maisha ya kiroho.
Now we have two more reasons of prayer. I want to finish up and start a new subject.
Na leo kuna zingine mbili nataka nizimalizie alafu tuanze somo jingine.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Another reason why we are praying, and this is the fifth one,
Na sababu nyingine ya tano kwa nini tunaomba,
we are praying so that we can overcome temptations.
tunaomba ili tuweze kushinda majaribu.
You interpreter, you should not leave me alone. You have to stand with, if I move, you move with me.
Yes.
Hallelujah.
Anataka nikae pamoja na yeye ili nikiwa natembea nitembee na yeye.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
You should not go away there. If I move you move with me. Don't move on your own.
Sawa, ananiambia niwe natembea niwe karibu naye sana.
So let's go to our Bibles.
Tusome katika Biblia zetu.
The First Corinthians,
Wakorinto wa kwanza
chapter number 10.
sura ile ya 10.
We will see that prayer is what makes us to overcome temptations.
Na tutaona hapo kwamba maombi yanatuwezesha kushinda majaribu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
First Corinthians chapter number 10
Wakorinto wa kwanza sura ya 10
and verse 13.
mstari wa 13.
Chapter number 10, verse 13.
Mstari wa 13 sura ya 10.
The Bible says, no temptation has overtaken you except such as is common to man.
Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu,
But God is faithful,
ila Mungu ni mwaminifu,
who will not allow you to be tempted beyond what you are able.
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita uwezo mwezavyo,
But with the temptation will also make a way of escape,
lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea,
that you may be able to bear it.
ili muweze kustahimili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I like the word there, God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
The Bible says there that God is faithful.
Biblia inasema Mungu ni mwaminifu.
The faithfulness of God
Uaminifu wa Mungu
can only be revealed in your life
unaweza pia ukawa kwenye maisha yako,
as long as you pray.
na kadiri unavyoomba,
And if you don't pray,
na hata kama hauombi,
you will never experience the faithfulness of God.
hauwezi kujua uaminifu wa Mungu.
So when you are in temptation,
Na unapokuwa kwenye jaribu,
you are praying because you want God to help you out of temptation.
unaomba ili Mungu akusaidie utoke kwenye jaribu.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the other reason that we are praying so that we can overcome temptation.
Sababu nyingine kwa nini tunaomba, tunaomba kwa sababu ili tuweze kushinda majaribu.
It is common thing to have temptation in this world.
Ni kawaida kabisa kukutana na majaribu katika dunia hii,
It is human to be tempted.
na ni lazima kama mwanadamu ujaribiwe.
But when you are in temptation,
Na unapokuwa kwenye jaribu,
the good way to come out, to escape out of temptation.
nguvu ya Mungu inakuja kwako kukutoa kwenye lile jaribu.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we pray so that we can overcome temptation.
Tunaomba ili tuweze kushinda majaribu.
Overcoming means is to have power than the temptation itself.
Kushinda maana yake ni kuwa na nguvu kuliko hata lile jaribu lenyewe.
When you have temptation in your life,
Unapokuwa na jaribu kwenye maisha yako,
if the temptation becomes more powerful than you, which means you will lose.
lile jaribu linapokuwa na nguvu kuliko wewe, maana yake wewe utashindwa.
But if you have more power than temptation, which means you will win.
Unapokuwa na nguvu kuliko jaribu lenyewe, maana yake wewe lazima utashinda.
And the Bible says that we are conquerors and more than conquerors.
Na Biblia inasema kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Because Christ that lives in us
Kwa sababu Yesu Kristo anaishi ndani yetu,
gives us power to overcome temptations.
anatupa nguvu ya kushinda majaribu.
Can I hear your big amen?
Nataka kusikia amina yako kubwa.
And the sixth reason why we are praying,
Sababu ya sita kwa nini tunaomba,
prayer helps us to accomplish the work of God.
maombi yanatusaidia sisi kukamilisha kazi ya Mungu.
Just write down, you read on your own when you are at home.
Hebu andika, utaenda kusoma ukiwa nyumbani.
Gospel of John.
Kitabu cha Yohana
Gospel of John chapter number 14.
sura ya
14.
14
Verse 13 to 14.
mstari wa 13 na 14.
You will just read on your own.
Utaenda kusoma mwenyewe.
So we also pray so that we can accomplish the work of God.
Yaani tunaomba ili tuweze kupata nguvu ya kufanya kazi ya Mungu.
Because God has given us work to do in this world.
Kwa sababu Mungu ametupa kazi ya kufanya katika ulimwengu huu.
And the devil is in this world.
Na level hiyo iko katika ulimwengu huu.
The devil, the Satan also is in this world.
Na huyu shetani yuko katika ulimwengu huu.
He is trying to resist the work of God.
Anajaribu kupinga kazi ya Mungu.
So the more we pray,
Na namna tunapoomba mara kwa mara,
the more we get power to overcome Satan.
na ndivyo tunapopata nguvu ya kuweza kumpinga shetani.
So if we are able to overcome Satan
Na tunapoweza kumshinda shetani
and his resistance,
na tunamshinda katika vikwazo vyake,
which means we will be able to work the work of God.
hii inamaanisha tutakuwa na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu.
But if we are not praying, Satan will overcome us,
Na kama hatuombi, shetani atatushinda sisi,
and we will not be able to work the work of God.
na hivyo hatutaweza kuifanya kazi ya Mungu.
But if we pray, and we know that the prayer is weapon,
Na kama tutaomba na kama tunavyojua ya kwamba maombi ni silaha,
which means we will overcome the devil and we will work the work of God.
na hii inamaanisha tutakuwa na ushindi dhidi ya shetani na tutaifanya kazi ya Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can I hear your big amen?
Nataka kusikia amina yako kubwa.
Can I hear your big amen?
Nataka kusikia amina yako kubwa.
Okay. We are now done with the last Sunday school subject.
Na tumemaliza Somo letu la Jumapili iliyopita,
Now I want to start a new subject.
Na hivi ninaanza somo jingine jipya.